Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa SEC TV, karibu katika kipindi chako pendwa, kipindi cha My Journey. Na leo kwa neema ya Mungu tumepata neema na kibali cha kumtembelea mtumishi wa Mungu mkubwa sana katika nchi hii ya Tanzania, naye si mwingine ni Archbishop Dr. Daniel Moses Kulola. Utakuwa pamoja na mimi mtangazaji wako, naitwa Happiness Africano. Karibu sana. Mtumishi wa Mungu Archbishop Dr. Daniel Moses Kulola anaishi Mwanza na ni eneo ambalo linaitwa Kiseke A ambalo liko katika wilaya ya Ilemela. Na hapa unavyoona hapa mbele kuna hili geti, na hapa ndipo mahali anapoishi mtumishi wa Mungu. So songa na mimi twende ili tukaone yatakayojiri. Tutajifunza vitu vingi, tutasikiliza mambo mengi sana. Atatuambia safari yake ya maisha ilianzia wapi. Tutapata nafasi ya kusikiliza vitu vingi sana kutoka kwake, na ninaamini hata wewe kuna vitu utajifunza. Maana ninaamini kuna watumishi ambao wanakuwa inspired na utumishi wake na wanatamani kujua huyu mtu aliwezaje wezaje, njia gani alitumia, alipita pitaje, aliwezaje kushinda changamoto. So uwe na mimi kuanzia sasa mpaka tutakapohitimisha. Karibu sana. So tugonge. Karibu karibu. Habari?
Safi tu, hali vipi?
Salama kabisa, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Amen. Ndugu mtazamaji wa SEC TV, ndio tunaingia sasa. Tunaingia kwa mtumishi wa Mungu hapa, na hapa ndipo anapoishi. Kama unavyoona mazingira ni mazuri kabisa, na tunaelekea ndani, tunaelekea ndani. Tunaelekea kwenye lango sasa, tunaenda kuingia. Amen. Ndugu mtazamaji, sasa hivi tunaenda kugonga mlango, tunaenda kuingia, na naamini utabarikiwa sana. Karibu, songa na mimi kuanzia sasa mpaka tutakapohitimisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Baba, shikamoo.
Marhaba.
Nafurahi kukuona, tumefika bwana.
Umefika. Karibuni.
Amen, asante.
Karibu.
Asante sana baba.
Nilikusubirieni kwa muda, lakini nashukuru kwamba umefika.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Amina. Na sisi tumefurahi tumekuona, na unavyoonekana una afya njema kabisa.
Amen. Kabisa.
Eti?
Nimepiga na mazoezi ya asubuhi.
Haya. Mpendwa mtazamaji, kama unavyoona tumeshaingia mahali ambapo anaishi Archbishop Dr. Daniel Moses Kulola, mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa katika nchi hii ya Tanzania. Na ninaamini kuna vitu vingi sana unatamani kuvijua, kuvisikia kutoka kwake, na kuna wale watumishi ambao wanatamani kusikia vitu vingi kutoka kwake ili wapate kitu cha kujifunza. So karibu sana. Amen. Mpendwa mtazamaji wa SEC TV, kama nilivyokuambia toka awali ya kwamba leo tumepata nafasi ya kumtembelea mtumishi wa Mungu Archbishop Dr. Daniel Moses Kulola, na hiki ni kipindi chetu cha My Journey, na ataenda kutuambia historia ya maisha yake, ataenda kutueleza vitu vingi sana, na kipindi hiki kitakuwa kina episode kwa sababu ushuhuda wa mtumishi wa Mungu huyu ni mkubwa sana. So kutakuwa kuna episode mbalimbali. Leo tutaanza na sehemu ya kwanza, na kadri tunavyoendelea utaendelea kujua vitu vingi zaidi. So tumeingia mahali hapa, na kama unavyotuona tuko hapa na mtumishi wa Mungu. Baba, Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante. Amen, amen.
Karibu katika kipindi cha My Journey.
Asante.
Amen. Watu wengi wanapokuona wanatamani sana kujua kwamba huyu mtu ni nani, kwa sababu katika nchi hii kati ya watumishi wanaojulikana na watumishi wakubwa sana na watumishi ambao Mungu amewapa neema ya kutambulika, na wewe ni mmoja wao.
Mm, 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 mm,
So tunatamani kujua wewe ni nani, ulizaliwa wapi? Maana mtu mwingine anapokuona unasafiri kwenda huko Marekani, akajua labda huyu mtu sio raia wa nchi hii.
mm, mm,
So tunatamani kujua wewe ni nani, majina yako, ulizaliwa wapi, kabila na vitu kama hivyo.
mm. Ah, mm.
Karibu.
Kwanza ninashukuru kwamba SEC TV imenitembelea nyumbani.
Amen. Mm.
Na hii siku nilikuwa naisubiri kwa hamu, naona Bwana ameileta.
Ah. Amen.
Nawashukuruni sana viongozi ambao mmepanga.
Amen.
Swali kwamba mimi ni nani?
Mm.
Mimi ni Daniel Moses Kulola.
Mm.
Yaani mambo mengine yamekuja tu baadaye, lakini jina langu naitwa Daniel Moses Kulola, na majina yale mawili Moses Kulola utaweza kujiuliza ni kaka yangu au nani, lakini mimi ni mtoto wa Askofu Dr.
Ndio. Ndio.
Moses Kulola.
Ndio.
Mzee aliyefariki mwaka 2013.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba mzee alitusaidia akatupa karibu wote majina ya kwenye Biblia. Kwa hiyo na mimi ni Daniel kwa sababu hilo jina lipo kwenye Biblia na jina kubwa kwenye Biblia.
Oh, sawa. Ndio.
Nimezaliwa miaka 61 iliyopita.
Ndio.
Nimezaliwa hapa hapa tu Mwanza.
Mm.
Nimezaliwa hapa hapa Mwanza, lakini mimi sikuzaliwa hospitali.
Mm.
Sikuzaliwa hospitali. Zamani sikulikuwa kuna Bugando hii imejengwa mwaka kama 67 nafikiri, au kwenye miaka 67, 68, 69, sina uhakika kwenye 64.
Ndio. Mm.
Lakini mimi nimezaliwa miaka ya nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo nilishaelezwa historia yangu kwamba sikuzaliwa hospitali, nilizaliwa nyumbani.
Ndio.
Na wakati huo nazaliwa mzee hakuwepo.
Okay.
Hakuwepo, na nina kahistoria fulani kakubwa kadogo kwamba mzee alikuwa ameenda kuhubiri
Mm. Mm.
na mama alipitiliza miezi. Kwa hiyo mimi nilizaliwa nikiwa nina, kufuatana na maelezo ya mama kwamba nilikuwa nimepitiliza umri.
Ah. Mm.
Kwa hiyo nilizaliwa nikiwa na miezi 11.
I see.
Miezi 11. Kwa hiyo walisubiri mpaka wakachoka. Kwa hiyo ikabidi baba mzee aende kwenye mikutano. Kwa hiyo aliporudi kwa akakuta nimeshazaliwa, ndio akasema huyu ni mtumishi wa Mungu, atakuwa Daniel.
Eh. Mm. Amen.
Kwa hiyo na mzee pale pale, maana alikuwa anafanya kazi kama part time, akaamua kuacha na kazi ya serikali aliyokuwa akifanya.
Mm. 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 Baada ya kuzaliwa wewe.
Baada ya kuzaliwa mimi ndio mzee aka resign kila kitu, akaingia full time.
Ah.
Kwa hiyo nimezaliwa hapa hapa Mwanza. Mimi ni Msukuma, lakini Msukuma wa mjini.
Mm.
Napenda sana Kisukuma, napenda sana Kisukuma, lakini na niliforce sana kukifahamu kidogo, kwa sababu nature ya kazi ya mzee ilitufanya tuwe tunawasiliana kwa njia ya Kiswahili.
Mm. Ndio. Ah, sawa.
Na akirudi mzee alikuwa anasema hapa nataka muongee tu Kisukuma, Kisukuma, Kisukuma.
Ndio.
Lakini baada ya dakika mbili tatu unashangaa anaanza kusema we Dani, nenda pale, kwa sababu naye alikuwa amezoea kuwa na hubiri, anasafiri, na interaction ya watu na yeye ilikuwa ni kwa njia ya Kiswahili.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo akirudi unakuta ile flow ni Kiswahili. Kwa hiyo kama ukikuta mwanafamilia wa familia Moses Kulola anazungumza Kisukuma, basi alifight kwa namna yake.
Mm. Mm.
Kabla ya bibi kufariki, zamani tulikuwa tunaenda kule kwa bibi upande wa mama kule Maswa, sehemu inaitwa Lalago.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati wa likizo tukiwa watoto alikuwa anatupeleka, at least tunajua maisha vijijini, tunaogelea kwenye mito, tunaenda kwenye mapera, tunakula mapera.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaona wanavyotikisa maziwa, kukamua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ingalau ile picha ya Kisukuma na mambo mengine ikawa inakuja.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa Mwanza, nimezaliwa kwenye familia ya Moses Kulola na mimi ni mtoto wa tano katika kuzaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo I'm the middleman.
Okay.
Tulikuwa watoto 10, lakini watoto watatu walifariki.
Ndio. Oh.
Aliyefariki anaitwa Benjamin, alafu mwingine alikuwa anaitwa Florence, alafu mwingine alikuwa anaitwa Rachel.
Mhm.
Aliyeanza kufariki alikuwa, nafikiri alikuwa kati ya wa kwanza aliyefariki alikuwa anaitwa Benjamin, lakini alifariki wakati bado ni mtoto mdogo. Unajua zamani huduma za hospital hazikuwa kama siku za leo.
Mm. Ndio.
Alafu wa pili aliyefariki alikuwa anaitwa Florence, ambaye ndiye alikuwa ni dada yetu wa pili kuzaliwa.
Ndio.
Alikuwa ni athletes, alikuwa anapenda sana kukimbia, alikuwa ni mtu wa mbio sana.
Ndio.
Kwa hiyo inasemekana kwamba wakati anakimbia na ruka, anakimbia na ruka, utumbo ulijikunja, alafu akafanyiwa operation.
Ndio. Mm.
Teknolojia ya zamani haikuwa sawa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa inachukua operation kwa muda mrefu. Kwa hiyo haikufanyika vizuri, baadaye ilimpelekea kifo.
Ndio.
Na mtoto wa tatu aliyefariki alikuwa ni Rachel. Kwa hiyo hao watoto watatu ndio walifariki.
Mm.
Na Florence alikuwa hajazaa, ingawa alikuwa yuko secondary school pale Mwanza Secondary School.
Mm. Ndio.
Alafu yule Benjamin alikuwa bado ni mtoto mdogo, lakini Rachel alikuwa ameshapata watoto watatu, kitu kama watatu hivi.
Mm. Ndio. Okay. Baba, kuna swali natamani nikuulize kwa sababu tumekuwa tunasikia Moses, Moses Kulola, Moses Kulola sana na kuna watu wengi wamekuwa wanalitumia hilo jina.
Sawa. Mm.
Sasa ninaamini kuna watu wapo kwenye sintofahamu.
Oh. Oh yeah.
Nani ni nani, ni nani mtoto halisi wa damu kabisa wa Moses Kulola na mke wake?
Oh.
Tunatamani kujua ili Watanzania waweze kujua.
Okay.
Mm.
Mpaka kwenye umri huu tulishafanya utafiti sana.
Ndio, ndio.
Mzee hakuwa na watoto wa nje.
Okay.
Mm. Na Moses Kulola alikuwa na watoto 10.
Mm. Okay.
Na watatu kama nilivyosema walifariki. Kwa hiyo watoto saba ndio waliobaki, wale blood biological.
Mm. Mm.
Wa kwanza anaitwa Goodluck
Ndio,
ambaye yeye anaishi Dar es Salaam na familia yake.
ndio,
Alafu wa pili ndiye huyu alikuwa ni Florence akafariki, lakini wa pili sasa pale anakuwa anaitwa mwingine anaitwa Wile na yuko Dar es Salaam.
ndio, ndio. Mm.
Alafu wa tatu anaitwa sasa huyo sasa itakuwa ni wanne.
Okay. Mm, mm, mm.
Wanne maana yule wa tatu nimemtoa.
Eh.
Wanne anaitwa
Mm.
Caroline huyu ambaye tunaye hapa kanisani ambaye ni mama yake na Flora.
Okay. Sawa sawa.
Huyo ni wanne.
Ndio,
Alafu mimi ni watano, Daniel Moses Kulola ni watano.
ndio,
Wa sita anaitwa Mary. Huyo Mary yeye anaishi Dar es Salaam.
ndio.
Ni mara chache sana watu kumfahamu huyo kwa sababu huwa ni mkimya.
Mm.
Lakini ni mtu mzima na wajukuu zake.
Ndio,
Alafu mwingine anayefuatia anaitwa Abel.
ndio,
Abel ambaye yuko Mwanza. Huyo Mary yuko Dar es Salaam.
ndio.
Abel. Alafu baada ya Abel ndio alikuja yule Benjamin akafariki.
Oh, sawa.
Alafu sasa baada ya hapo akaja akazaliwa mwingine anaitwa Suzy.
Ndio,
Suzy yeye yuko Dar es Salaam.
ndio.
Alafu wa mwisho ndio yule Rachel.
Mm.
Kwa hiyo mzee hana watoto zaidi ya hao.
Okay.
Wengine sasa labda wanaweza kuwa wanatumia majina kwa sababu tu wengine walikuwa raised, wengine walikuwa wanapenda wanapokuja nyumbani, baba alikuwa na tabia ya kuwaleta kama watoto, na sisi kwa sababu tumezaliwa kwenye familia ya tumezaliwa tukakua kwenye familia ya watu wengi, kwa hiyo na hatukuwa na ile roho, we kwa nini utumie jina la baba, kwa nini utumie jina la baba?
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio, kweli.
Na uzuri wa Moses Kulola, hata alipofariki, kabla ya kufariki, aliwapatia na urithi na watu wengine ambao tulikuwa tumewaweka kwenye familia yetu, akawapatia kabisa, wakawa part of our family.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya mzee. Sasa wanaweza kuwa wanatumia majina ya Kulola.
Mm.
Kwa mfano, kuna mwingine anaitwa Yohana Kulola.
Ndio, ndio.
Sasa yule aliingizwa kwenye familia, kwa hiyo akawa part of our family, na baba akampatia sehemu yake kama mtoto wake. Kwa hiyo wengine sasa ni wale watu wa rohoni, wale wa rohoni ambao baba aliwakuza.
Mm.
Baba alikuza familia ya watu wengi ambao wengi wao sasa ni watumishi wa Mungu hapa Tanzania na wengine wameshatoka.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wengi unakuta walikuwa part of our family.
Amen.
Unaona, kuna kwa mfano kama wakina Munishi, huyu mwimbaji Faustin Munishi ni watu ambao tulikuwa tunao, wakina Mchungaji Mwasota, wakina nani, wengi wamekuwa part of our family.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Yes, wakina Gwa Mwanza na wahubiri wengi sasa ambao sasa katika makuzi watu walikuwa ni baba kama Askofu Kakobe, wakina nani, wote walikuwa ni part of the family.
Okay. So baba, mimi binafsi utangulizi wako kuna vitu vipya nimevipata sana.
Mm, mm, mm,
So kadri tunavyoendelea, kuna ile swali natamani nikuulize, utoto wako ulikuwaje? Maisha yako ya utotoni yalikuwaje?
mm,
Uliishije? Au ni kitu gani unakikumbuka kwa kipindi hicho?
mm.
Mm.
Kwanza mimi kuitwa, tutafikia huko.
Mm.
Haikuwa rahisi mimi kuja kuwa mtumishi, kwa sababu sasa hivi mimi sijafanya kazi kwa muda mfupi, nimefanya sasa kwa muda mrefu,
Ndio.
miaka zaidi ya 36 niko kwenye kazi ya Mungu full time.
Ndio.
Na unajua kazi ya Mungu ni up and down,
Mm.
mapigano mengi sana.
Mm.
Sasa hivi mtu akiniona napanda ndege naenda huku, anaweza kafikiri kwamba nimetokea hapo.
Mm. Ni rahisi.
Hilo la kwanza. Lingine, mwingine anaweza kafikiri kwamba kwa sababu mimi ni mtoto wa Moses Kulola ilikuwa ni rahisi kwangu.
Kwamba labda jina limekubeba.
Lenyewe haikuwa rahisi.
Mm.
Nitashirikisha tu jinsi ilivyokuwa ngumu sana mpaka kufika hapa, na ile discipline ambayo pia nilifundishwa, kwa sababu maisha ya kabla ya kuitwa na maisha ya baada ya kuitwa.
Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
Kwa hiyo nitazungumzia tu yale maisha kabla sijaitwa huko. Kama familia tulikuwa watoto wengi. Ukiangalia familia na mzee, ukiangalia interval ya kuzaa ilikuwa ni kama 2 years, 2 years, 2 years, 2 years au 3 years.
Mm.
Kwa hiyo unakuta tunakuwa pamoja. Changanya na watu wanaokuja nyumbani wa kuja kulelewa kama vile Joshua na Musa na Joshua, Elia na Elia wanakaa pale nyumbani.
Mm. Mm.
Lakini kuna wengine walikuwa na zamani maisha ilikuwa ni tofauti kidogo. Wewe unazaa alafu unasema basi mtumishi wa Mungu nilelee watoto wangu. Kwa hiyo na wenyewe wanakuja nyumbani.
Ni kweli.
Kwa hiyo familia ilikuwa ni kubwa sana na uwezo wa pato ulikuwa ni mdogo nyumbani. Kwa hiyo unaweza kushangaa kwa siku moja ule mlo tu zaidi ya watu 20. Zaidi ya watu 20. Kwa hiyo mwisho ilifanyika kipindi fulani kwamba chakula kinapikwa, alafu sahani zinawekwa mezani, alafu kama siku hilo umegombana na Happy, yani unapewa kale kadoncho watu kwa sababu wale wengine wanagombana pale, wanagombania sahani, vitu kama hivyo.
Mm. Eh. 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 Eh.
Kwa hiyo unapita pale unachukua sahani unaenda unakaa, unachukua sahani kama vile mko shuleni, unaona.
I see. Mm.
Na kwa kweli ilikuwa ni maisha magumu. Nakumbuka nilianza kusoma shule moja pale Bugando.
Ndio.
Bugando pale karibu na kama naenda hospitali kuna shule. Zamani ilikuwa ni ya Catholic, baadaye serikali ikaisimamia shule ya Bugando pale.
Mm.
Ndio nilianzia pale primary school, darasa la kwanza.
Mm.
Nafikiri kama sisahau labda mwaka 70 au 71, something like that. Sikumbuki sana.
Mhm.
Na zamani tulikuwa tunaenda shule hawajaji umri.
Ndio.
Tulikuwa tunaenda tunapima mikono kwa namna hii.
Eh.
Kama mkono haujafika hamna.
Unarudi nyumbani.
Kwa hiyo mimi nilipima haukufika mkono.
Ndio. Oh.
Nakumbuka kulikuwa na mwalimu mmoja mwanamke Mhaya, nafikiri alishafariki, sikumbuki hata jina lake sikumbuki.
Mm.
Yaani alipomwona mzee akasema huyu mzee tunamfahamu anahubiri hubiri na mtoto wake sasa anataka kusoma ameshindikana kwa sababu mkono haujafika hivi.
Mm. Haujafika.
Akasema basi ataanza.
Mm.
Ndio nikaanza hapo darasa la kwanza. Na zamani tulikuwa, serikali ilikuwa na utaratibu zamani kwamba ikifika saa 4 mnakula maburga. Mnafahamu maburga?
Hapana.
Nyewe watoto hamjui. Yaani ilikuwa ni chakula cha ngano kinatengenezwa, kwa hiyo mtoto anaenda na mestini yake kama jeshini, mnaenda mnawekewa chakula, mnajaza, mnakula, kwa hiyo kinawapeleka.
Mm. Mm. Ndio.
Na zamani ukumbuke shule zilikuwa zinaenda mpaka Jumamosi, lakini pia ilikuwa mnaingia mna break saa 6 kama na nusu kama sikusahau, alafu mnakimbia majumbani, mnaenda kwa ajili ya chakula, mnarudi saa 8:30, mnakaa mpaka saa 10:30 mnaondoka.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwa shule sasa zingine walikuwa wanawatia nguvu watoto kwa kula ile burga asubuhi.
Ndio.
Watu wa zamani wanaweza kukumbuka tulikuwa na chakula hicho cha burga. Nchi nzima tulikuwa tunakula maburga.
Oh.
Kwa hiyo nikaanza pale darasa la kwanza.
Mhm.
Kwa hiyo ndio baadaye nikahamia shule ya Nyakabungo.
Okay.
No, kwa hiyo maisha hayakuwa mazuri vile. Leo watoto wengi wa watumishi wa Mungu unakutwa na maisha mazuri ingalau, lakini zamani injili ilikuwa ni giza, watu hawaoni.
Mm.
Hata mtu ana vision hajui anaendaje, maana namba kubwa ya watu hawajui nini maana ya kazi ya Mungu, hawajui injili ikoje.
Ni kweli.
Kwa hiyo akina Mzee Kulola ni watu waliotangulia mbele.
Ni kweli.
Leo tunaona injili imekuwa ni very open, watu wanaelewa, awe ameokoka hajaokoka, ukisema uokovu anaelewa ni kitu gani, lakini zamani ilikuwa hakuna.
Mm. Mm. Anaelewa. Mm. Ni kweli.
Na ukijitangaza tu kwamba wewe ni mtoto wa mhubiri au wewe ni mlokole, yani ni kama nzi anayefukuzwa au kama bundi anayefukuzwa mchana.
Mm.
Kwa hiyo maisha ya kwa Kulola yalikuwa ni magumu. Ndio maana unaweza kuona kwenye familia ya Kulola hakuna mtoto mwingine ambaye amekubali wito wa kutumika kama mchungaji, hakuna.
Oh, kwa sababu ya yale mazingira waliokuwa wanayaona.
Tulikuwa tortured sana, yaani mateso yalikuwa ni makubwa, mateso yalikuwa makubwa.
I see.
Na ajabu sasa, mzee Kulola amekuja kuanza kuona matokeo mazuri kwenye umri mzima, alafu anaondoka. Unaweza ukaamini kwamba mzee Kulola mpaka anafariki alikuwa hajui kuendesha, alikuwa aendeshi gari.
Oh,
Kwa sababu gari ameipata ya kwanza akiwa ni mzee.
I see.
Unaona? Kwa hiyo leo tunabarikiwa vijana, unakuta mtumishi wa Mungu ana miaka tu kadhaa na gari zake mbili anaendesha mwenyewe, lakini ilikuwa mpaka anaondoka yeye anaendesha gari.
Mm.
Kwa hiyo hebu angalia sasa kurudi mpaka kule nyakati zile naitwa.
Mm.
Tulianza kuona umeme nyumbani sisi tukiwa wazima, lakini pia mimi nilishaoa, maana nilioa nikakaa pale nyumbani.
Ndio,
Kwa hiyo ilikuwa tuna kwanza shuleni unaenda, tulikuwa tunaenda Mpekuo bila viatu, unatoka Mabatini.
bila viatu. Na ni mtoto wa mhubiri.
Unatoka Mabatini unatembea mpaka Nyakabungo, una mpekua kabisa.
Mm.
Nataka kueleza maisha yangu yalivyokuwa.
Mm.
Alafu zamani tulikuwa hakuna mabegi ya nyuma.
Ndio.
Unabeba, unaweka karatasi, unaweka madaftari. Hata mifuko ya nailoni haikuwepo.
Mm.
Kwa watu wa zamani watanani. Kwa hiyo unapofika kama siku ya mvua, unafika madaftari yameloana.
Yameloana.
Unakanyaga chini mpaka huko Nyakabungo.
I see.
Alafu kitu ambacho kilikuwa kinanihuzunisha, hata kuvaa kaptula mbili ili kuziba viraka ilikuwa hamna.
Mm.
Maana utapigwa sana. Kwa hiyo yani nilikuwa nakumbuka navaa kaptula iliyo na viraka.
I see.
Viraka kabisa, yani viraka, alafu mpekuo unatembea na haka. Unaenda, unafika shuleni, haujala asubuhi. Alafu ikifika mchana unakimbia nyumbani, na unajua tulikuwa tunakaa mlimani kabisa.
Mm. Mbali.
Kwa unatoka Nyakabungo unakimbia, na hiyo unaona saa 6, saa 8:30 umesharudi.
Ndio.
Kwa hiyo unafika nyumbani, mama chakula, anakwambia mama anakwambia kwamba leo hatujala, hatuna hela, hatujala. Kwa hiyo unakunywa maji, hatuna hela ya chakula leo.
Mm. Mm.
Unageuza tena unarudi. Kwa hiyo ukifika shuleni unakuwa unalala tu. Njaa. Sana sana pale kulikuwa na vibreki. Kwa hiyo ndio walikuwa wanakuja kuuza, wanakuja wanauza dengu zina mchuzi mchuzi na nini.
Ndio.
Kwa hiyo unasogea kwa watu wenye dengu pale. Naona pichwa kamchuzi kidogo, unaonja kamchuzi, au unafukuzwa, we mtoto wa Moses Kulola sijui ni nini, unaomba.
Mm. Unaonja. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ndio maisha yalikuwa hivyo, yani unaenda unafanya hivi. Siku moja nikiwa kwenye sio primary, niko ngazi nyingine, nikiwa nasoma nasoma nasoma, nilikuwa napenda sana kusoma.
Mm.
Mimi namshukuru Mungu amenisaidia akili ninazo.
Ndio.
Kwa hiyo taa tulikuwa tutumie, kabla hapo tulikuwa tutumie chemli.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunatumia koroboi. Kwa hiyo unapandisha ule sijui unaitwa ule utambi, unaupandisha ili mwanga uwe mwingi usome.
Utambi. Mm.
Kwa hiyo moshi unakuwa mwingi. Asubuhi nimeenda shule, yani hapa pamejaa, maana hamna kuoga, unapangusa tu uso unakimbia kwenda shule.
Moshi. Unakimbia kwenda shule.
Umejaa moshi humu. Watu wakaanza kunizomea. Nakumbuka vijana wenzangu walikuwa wanakaa pale, mtakuja wapi?
Mm.
Wananizomea, anatumia koroboi, anatumia koroboi.
Mm.
Yani ukiangalia nachukia. Kumbuka nina viraka.
Mhm.
Kumbuka niko Mpekuo, wengine wamevaa viatu.